Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Nilitaka kutekwa tarehe 13 ya mwezi wa 10 mpaka nikapelekwa hospitalini KCMC, baadaye Aga Khan na wale wanaitwa watu wasiojulikana. Baadaye wale walivyokuja kugundulika kwenye gwaride la utambuzi, mpaka leo hii na jeshi la polisi linajua, liliwashikilia, waliwashika wale watu, hakuna kinachoendelea. Watu ndani ya chama chetu wana madeni mengi, madhila makubwa ya kuporwa uchaguzi. Alafu leo hii unaambiwa mwenyekiti wao amepokea milioni 500, amepewa na Rais Magufuli amiri jeshi mkuu. Alafu watu wanakaa kimya. Familia ya watu walioumia kwa ajili yangu wanajisikiaje? Ndani ya chama watu wanajisikiaje? Madeni tulionayo ndani ya chama watu wanajisikiaje? Mimi usalama wangu uko wapi? Na halijakanusha ni kwamba mimi nimepewa milioni 500. Familia yangu inajisikiaje? Wanangu, mke wangu na kwa ujumla, halijakanusha hili jambo. Sasa mimi naomba na rai yangu kwa TAKUKURU, kwa jeshi la polisi, ofisi ya rais ambayo ndio inatuhumiwa ilinipatia fedha hizo, wafanye uchunguzi wa kina ili mimi niliyopokea fedha hizo niweze nikachukuliwa hatua, la sivyo wanahatarisha usalama wangu. Naomba kabisa vyombo vilivyopewa dhamana nchi hii kwa mujibu wa sheria, na hizi ni fedha za Watanzania, hamna rais mwenye fedha za namna hiyo, waweze kujitokeza hadharani kuonyesha nilivyopewa hizo fedha, vifanye uchunguzi wa kina, kwa sababu rais sio mtu binafsi, ni taasisi. Rais Magufuli na taasisi yake na vyombo vyake, na huyu ni amiri jeshi mkuu, serikali ipo, wafanye uchunguzi wa kina. Leo hii watu wanajenga chuki binafsi na James Mbatia kwa sababu alipewa fedha milioni mara 800, mara milioni 400, mara sasa ni milioni 500. Lakini lako nisingejibu haya kwa sababu walikuwa wanasema wanasiasa, wanasiasa huku huku huku, najua propaganda na siasa chafu. Lakini sasa lilipojitokeza wiki hii tarehe 25, ofisi ya serikali, msajili msaidizi wa vyama vya siasa anatoka, badala ya kujibu hoja zilizopo anaanza kuzungumza mambo mepesi mepesi, anaanza kusema oh, viwanja vya chama, oh, kuna ubadhirifu ndani ya chama, oh, kuna nani aliwaambia hata siku moja James Mbatia ni ndio chief accounting officer wa chama. James Mbatia, mimi sio mwenyekiti wa baraza la dhamini wala sio mdhamini wa chama. Kama ni mdhamini wa chama, kwa wakina ndugu Samuel Ruhuza wako pale, wako wakina Mohamed Tibanyendera, wako wakina Thomas Nguma, waulizwe. Na katibu mkuu aulizwe, ndio mtendaji mkuu. James Mbatia sisaini hundi yoyote, sisaini fedha zozote, sishiriki kwenye masuala yote ya kifedha. Na huu ni utaratibu wa NCCR Mageuzi uliojiwekea. Hata siku moja mwenyekiti hajiingizi kwenye masuala ya fedha. Leo hii James anatuhumiwa. CAG amefanya special audit kwenye chama chetu. Special audit. Kama kuna jinai yoyote basi ningechukuliwa hatua za kijinai. Sasa ofisi ya serikali inaona kuna mtu amefanya jinai, badala ya kuchukua hatua za kijinai unaenda kwenye umma wa Tanzania kujaribu kuigawa taifa la Tanzania. La kwanza, nataka narudia tena, TAKUKURU, ofisi ya rais na jeshi la polisi na vyombo vinginevyo vifanye uchunguzi wa jambo hili, kwa kuwa maisha yangu hayako salama. Wewe, hali ya maisha ya Tanzania ilivyo leo hii, unaambiwa huyu mtu amechukua milioni 500. Na mambo haya yalisemwa hata tarehe 21 kwenye hiyo wanaita halmashauri kuu ya taifa, afisa wa serikali akiweko na akabariki akasema hayo yote aliyosemwa, aliyotuhumiwa nayo ni sahihi. Kama sio huyu afisa wa serikali kuzungumza nisingejibu, sababu ningejua ni umbea umbea tu mtaani. La pili ni kuhusu afisa wa serikali yupo anasema Rais Magufuli, James Mbatia huyu aliomba kuteuliwa uteuzi kwa Rais Magufuli baada ya uchaguzi uliopita. Rais Magufuli amri jeshi mkuu. Na hilo naomba walifanyia uchunguzi wa kina. Tuliwasiliana vipi na Rais Magufuli?
Waje na ushahidi nilivyoenda kumwomba Rais Magufuli uteuzi. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na dunia, tangu baada ya tarehe uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba sikuwahi kuwasiliana na Rais Magufuli mpaka alipofariki dunia. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Alafu Rais Magufuli anasemwa tu, anasemwa tu. Kwa nini serikali haijitokezi ikamsemea? Yaani Magufuli kila kitu alichofanya ni kibaya tu, mnaiumiza hata familia yake. Sio kwamba nasema alikuwa Mungu au alikuwa malaika, lakini alikuwa amiri jeshi mkuu. Kila siku Magufuli, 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 kulikoni? Alafu anamhusisha na James Mbatia. Ni kweli nilikuwa naonana na Rais Magufuli nikiwa mwenyekiti wa TCD, na nikienda kuona naye sikuwa nafanya kificho. Nilikuwa nakutana naye Ikulu, very official. Na tunakubaliana moja mbili tatu. Na mara ya mwisho mimi kukutana na Rais Magufuli uso kwa uso ni siku mbili kabla ya kifo cha Rais Mkapa. Mwezi wa 7 tarehe 22, siku ya Jumatano. Tulivyoenda kufungua jengo la uchaguzi kule Dodoma. Sikuwahi kuonana naye tena. Leo hii Magufuli, Magufuli, Magufuli. Naomba jamani, na ni utamaduni na mila na desturi zetu, mtu ambaye ameshapumzika wamwache apumzike. Wanasema matendo yako mema uliyoyafanya hapa duniani yatakuwa sauti huru na hai wakati haupo duniani. Lakini isitoshe Rais Magufuli basi hayupo yeye kama amiri jeshi mkuu aseme rais wa sasa ametajwa. Na taasisi ya rais ni nyeti sana. Ukishaanza kumtaja rais kwenye mambo haya ya kijingajinga haya, nasema kijingajinga mtaani huku, unasababisha rais asiaminike. Rais Samia ametajwa kwamba James Mbatia nimelienda kuomba uteuzi kwa Rais Samia, na ndio maana ninahangaika mtaani na lugha nyingi ninazosema. Naomba ofisi ya rais ijitokeze wazi wazi kwamba mimi nilienda kuomba uteuzi kwa Rais Samia. Na mambo haya yanasemwa, afisa wa serikali yupo, afisa wa serikali anayabariki, na ndio anasema ndio maazimio ya kumuondoa James Mbatia kwenye nafasi yake. Sisi Nyahoza. Kweli ofisi za serikali ndivyo zinavyoendeshwa. Kwa kuwa serikali sasa imesema hivyo, wanihakikishie na rais aliyopo, sisemi, yani hao ndio wanaharibu haribu nchi tu. Yani unajua ukishaanza kugusa taasisi ya rais, jamii haiwezi kuwa, hatutaaminiana tena hapa. It's very sensitive. Serious. Sijui kama watu wanaliona huyu ni amiri jeshi mkuu. Tunaweza tukajibizana, mimi kama mwenyekiti wa NCCR Mageuzi na mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan, lakini sio kwenye mambo ambayo ni sensitive kiasi hiki. Rais anatajwa, afisa wa serikali yumo na anabariki mambo hayo. Mnamweka rais kwenye hali ngumu tu ya kiuongozi. Mnasababisha taifa tuingie tu kwenye taharuki ya kutisha, na kweli taharuki ni kubwa. Huyu ni amiri jeshi mkuu, ni mfariji mkuu wa nchi. Mnataja, bahati nzuri yupo, tungeomba ofisi yake hiyo, wala sitaki yeye mwenyewe, ofisi yake hiyo ionyeshe kwamba nilivyoenda kuomba uteuzi kutoka kwake, na kwa sababu ofisi ya serikali imebariki hili. Sajili msaidizi wa vyama vya siasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.